Yes, leo tuko mkoani Njombe na tupo katika stendi ya Njombe na niko na mtu mmoja maarufu sana anajiita Semaji. Tafadhali naomba ujitambulishe.
Anaitwa Bwana Jonathan Mbwilo aka semaji la taasisi au la Sama Luxury na Shelmith Line.
Kwa nini umetaja majina mawili? Umesema semaji la taasisi na au semaji la Sama au Shelmith. Kwa nini semaji la taasisi? Ilitoka wapi hiyo?
Ukanda wa kuanzia Ruvuma hadi Njombe hamna gari ambayo ni gari VIP ambayo ina wifi na pia gari ambazo zina ni wasema, yani gari ukikaa una feel comfortable.
Luxury.
Yani ni mbili tu. Kwa mimi nikaamua kuwa msemaji wa hizo gari mbili kwa kuwa ni gari ambazo ni zina kila kitu, si ndio?
Kila kitu.
Ehe, ndio maana Sama na Shelmith. Ehe.
Sasa hii nafasi je, tunataka kujua ulichaguliwa au ulijichagua mwenyewe?
Hii nilijipa.
Ulijipa.
Nilijipa sababu niliona mtu wa kuwasemea hayupo. Kwa mimi niwepo niwe msemaji wao.
Okay, sawa. Na je, hii ilianza mwaka gani?
Kabla ya kuwa semaji la Sama na Shelmith nilikuwa ni semaji la taasisi ya Spafeo na Selu.
Okay.
Ya
Kwa ndugu yangu unahama vyama tu.
sio naama, sisi ni wa nazi.
Kuna nyingine zimetoka kule.
Hizo ndio zimetoka zinakuja.
Umeziona Mombasa?
Aya ya.
Za moto.
Bado sijaziona Njombe.
Utarudi kwa hiyo kule au haurudi tena?
Nimeshahama. Nimehama. Ila mimi ni mnazi, ni nipo huru, kwa hiyo ninaweza nikaznazia Feo, nazia Sama, ya kwa
Okay. Wewe ni nani bias wanasema unaenda kokote.
pote pale. Yani unajua sisi tunapenda vitu vizuri. Kwa kama ana kitu kizuri nitamsupport.
Unazungumzaje sekta ya usafiri hasa mkoani Njombe kwa ujumla?
Kwa Njombe bwana, kwa sasa tupo vizuri sana. Mara ya kwanza tulikuwa tuna kampuni mbili tu, Ruwinzo na Njombe. Baadaye ameongezeka ABC, Shelmith ameongezeka na wengine wanazidi kuja. Tupo vizuri wanasema.
Mko vizuri.
Hakika.
Na nimeona pia kuna baadhi ya za kampuni ambazo zinaenda Arusha na zenyewe pia zipo.
Ya kuna Kimotiko, kuna Capricorn. Ya hizo zipo hizo mbili.
Okay, na juzi tumeona Njombe Express amezindua ruti ya Iringa. Unaizungumziaje ile?
Kwa Iringa tumuombee kila la heri. Sababu hatujui kuna nini huko. Kama yeye ameona kuna fursa, tumuombee kila la heri.
Okay.
Sisi tutamsupport.
Kama kwa hiyo utanazia na ile au na kwenye kule unakacha?
Tunasupport vitu vizuri.
Vitu vizuri. Kwa hiyo kile ni kitu kizuri.
Kizuri, ndio maana hata pia wana Iringa wamekipokea.
Okay. Sawa. Kwenye swala zima la unazi unataka kuwaambia nini matajiri? Kwa sababu makampuni mengi hayana wazungumzaji wale official kabisa. Kwa mfano wewe hapo umejipa cheo cha kuizungumzia Sama na kuizungumzia Shelmith. Kwa nini sasa wale usitoe kwa nini wale matajiri wasiweke mikataba maalum ya wasemaji wao wa makampuni yao kunapokuwa kuna changamoto, kunapokuwa kuna fursa wao wanazungumzia. Unazungumzaje hilo swala?
Shida ya kampuni baadhi, wale kuna watu baadhi hawawapendi wale wa nazi. Ila mnazi kwenye kampuni ana mchango, si ndio? Mimi leo nina shida na city au ninataka kwenda labda Moshi, si ndio? Mimi silifahamu gari, ila kwenye Twitter mtu amepost bwana gari ipo vizuri. Kwa mimi nitamtafuta yule mnazi, wale kuna hivi na hivi, yaani bwana upende gari fulani. Kwa
Wanazi hawapendi, si unajua sababu ya wanazi kutokupendwa?
najua
Wengi hawaposti kusifia, wengine wanaposti kuponda, wanatukana magari ya watu.
mtu ambaye anaponda anajua hiyo kampuni ina kwa sababu ina shida. Kwa sababu ina mitago mingi sana. Unakuta hapa Njombe unatumia ni masaa 20.
Mtago ndo nini?
Sababu kama gari inafika njiani inazingua, huo ndo mtago.
Ah, okay. Sasa unakuta kuna gari ile, si unajua gari ile sio haina low, kwa hiyo kuna muda inachoka. Sasa ikichoka vile wanazi wakishatukana kama vile ndo mabosi wanakuwa wana cancel masuala ya mikataba na nini kufanya kazi na wanazi. Hapo unaweza ukawaambia nini mabosi kuhusiana na hilo? Au wanazi pia unaweza ukawaambia nini?
Wanazi tuna kauli moja, unazi ni furaha. Tunaelewa? Kwa hiyo popote sisi kwenye furaha tupo, ila kwenye vita hapana. Sasa mimi nikanazia kampuni ambayo mimi hapa hainipendi, si ndio? Ila nikiona kuna kampuni mimi inanikubali, nitainazia, si ndio? Kwa hiyo ndio tunaishi hivyo. Kwa hiyo kwa hao mabosi sisi tunawaomba tu, yaani sisi wanazi wasituchukie, sababu sisi tupo kuwafanya wenyewe wawe proud na zile kazi zao. Kama kwa sisi tunaomba bwana boss kuna hivi na hivi, akielewa asipoelewa.
Sawa.
Unazi umekupa faida gani ukiachana na jina kubwa ambalo tunafahamu kule mitandaoni unafahamika? Ukiachana na hilo, kitu gani kingine ambacho imekupatia unazi kama unazi?
Unazi umenipatia watu. Watu umenipatia kazi nyingi sana. Kama huyo Shelimisi ninafanya kazi saizi. Kwa tukia ameingia Njombe na nafanya kazi hivyo.
Wewe unawaambiaje wanazi ambao wapo nyumbani ambao wao sasa bado hawajapata direction nzuri? Wewe unazi umekwisha kupa direction nzuri, una maisha sasa hivi. Wanazi unawaambiaje wanazi wengine ambao wako nyumbani?
Wanazi wengi wana aibu sana. Ile kutukia front kurekodi gari unaona fani hata tuna ila hamna. Mtu ukirekodi ukapost, labda wewe unauza nguo, si ndio? Umerekodi gari umepost, ili yule dereva anashida nguo. Unajua hapa ni mcheki fulani nguo zipo pale, kwa simu moja tu. Kwa unazidi kujipanulia ule wigo wa kazi yako.
Ah, okay sawa. Na unawaambiaje wadau wa Wasafiri TV na subscribers wa channel yetu ya Wasafiri TV?
Mimi tu ninawaomba waendelee kusubscribe channel yetu, wa like na vitu kibao, na pia waendelee kutusupport. Kama kuna shida mahali sisi kama wasafiri tulikuwa tumekosea, waseme bwana, kuna moja mbili tatu hatujapenda, sisi tutajirekebisha. Na kama kuna sehemu wanapenda nyinyi muende, wao wanasema nyinyi najua mtawafikia.
Shukuru sana bwana Mnazi, kubwa la manazi. Na wewe ni kubwa la manazi wewe.
So la mnazi, mnazi hapo ni kwa F kubwa.
Ah, Mnazi.
Kwa F kubwa.
Basi ana noma.
Tunashukuru sana.
Poa poa.